Yanga mpaka sasa hivi isingekuwa ubaguzi wa rangi, Madrid anakufa. Sema ubaguzi wa rangi wa kizungu, hata aje ile timu unayojua si Arsenal, si timu gani inakufa.
Yanga hii
Hii Yanga ya GSM.
iliyofungwa na EF hii
Achana na masuala ya uchawi, tuongelee kisoka. Yanga kubwa, mdogo wangu. Ukiongelea Yanga ndio maana kuongelea ongelea zile timu kubwa. Hivi mnajua kwamba Yanga ina kibali cha Mungu? Mnalijua?
ndio wananiambia leo.
Yanga ina kibali cha Mungu, ndio timu ya kwanza kuwa na kibali cha nani? Cha Mungu. Mwangalie mtu kama injinia, mtoto mdogo. Injinia na miaka 26 sasa hivi. Mtoto mdogo, akili moja ya injinia sasa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Hiyo ni takwimu iliyofanyaje imetoka. Ila kwa kikosi cha Simba nachokiona, hata hawa watoto wadogo wadogo wanaocheza mipira ya kamba wakikomaa wakavalishwa jeji wakaingia uwanjani. Sira, hii mechi ya jana unajua kwa nini Simba kaishinda? Ni nguvu ya shabiki kulalamika, Swasuji, so kocha. Kwa hiyo wakajitahidi wakabanabana, Onana akajitahidi wakafunga. Lakini nawaambieni Simba, robo mkifika, nusu amfika, lakini Yanga da Yanga Afrika, kombe nalileta hapa.
Ahadi yako leo. Yanga akishinda.
Yanga asiposhinda, Yanga nikifungwa. Yanga nikifungwa. Yanga nikifungwa mimi.
Ndio toa ahadi yako.
Yanga nikifungwa mimi leo.
Ndio.
Yanga nikifungwa. Naomba washabiki wa Simba popote wataponiona, popote Tanzania, popote. Kila mshabiki wa Simba tie ngumi moja moja.
Leo sio piga misumari leo.
Kila mshabiki wa Simba ataponiona nipige ngumi moja moja. Popote pale, yani moja moja tena kali. Na uhakika leo da Yanga Afrika nashinda na nashinda nashinda na natoboa. Hii Yanga kubwa, Yanga raha, Yanga tamu. Yani Yanga ukishabika Yanga huko kwenye timu sahihi. Mimi juzi kuna siku moja nilibua nguo zangu bichi. Sasa kipindi naingia mmoja kaona mwizi anakimbia nikamkimbiza. Nikawa utupu, akatokea mtu akanipa jezi ya Simba, sikuivaa. Katoka bichi mpaka nyumbani nikiwa utupu.
Acha uongo.
Kuliko kuvaa jezi ya Simba bora nikatembea utupu wa mnyama mimi. Kuliko kuvaa jezi ya Simba bora nitembea utupu wa mnyama. Jezi ya Simba mbovu mbovu. Kwanza inatia nuksi mwilini.
Kwa nini?
Mbovu. Ndio maana sasa hivi amesemaje? Sio mpaka uende Kawe au uende kwenye yale makanisa ya upako, ukivaa jezi ya Yanga mapepo yote yanatoka, yanaogopa jezi. Jezi ya Mungu tayari kashazibariki yani. Ukivaa jezi ya Yanga mapepo yote yanatoka mwilini. Yani ni kama umejitakasa. Kwa hiyo yoyote anaovaa jezi ya Yanga yuko sahihi. Hii ndo jezi. Hizi ndo jezi, jezi bora, jezi nzuri. Lakini ukivaa jezi ya Simba unaingia nuksi mwilini, mbovu. Kwanza hata mvua ikiwa inanyesha unaweza ukapigwa na radi. GSM baba asante. GSM kama una maradhi, unaumwa, Mungu naomba maradhi ya GSM yote uyatoe, unipe mimi.
Wewe
Kama ana kisukari GSM nipewe mimi. Kama ana ukimwi GSM mfano nipewe mimi.
tena. Wewe tena.
GSM apone, yani akae miaka 100. Huyu injinia, huyu injinia, huyu rais, huyu injinia. Naomba kila Mtanzania, kila mwana Yanga ampe mwaka mmoja mmoja, injinia akae miaka 2000. Huyu injinia ni wa muhimu Yanga.
Yaani miaka yenu mlio mmoja mmoja.
Kila Mtanzania, kila mwana Yanga achukue mwaka mmoja mmoja ampe. Kama wewe unabidi ufe miaka miwili utoe mmoja uje ufe kesho kutwa, injinia umpe akae miaka 200. Sio comedy. Alhamdulillah injinia mwa. Injinia wewe bora. Kwanza nilikuwa naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa injinia kakuza ligi. Injinia kipindi jaja ligi yetu ilikuwa chini. Mo kashindwa kukuza ligi. Nani kashindwa kukuza ligi? Kwa hiyo injinia kakuza ligi. Nilikuwa naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania shilingi 1000 kichwa cha rais wa kwanza cha Nyerere kitolewe, kichukuliwe kichwa cha injinia kipachikwe pale. Ili watoto wakizaliwa akajua huyu ni nani, huyu ndo rais wa mipira aliyokuza ligi ya Tanzania. Kichwa cha Nyerere kitolewe kwenye buku kiwekwe cha injinia, na itengenezwe sanamu liwekwe pale Karume la injinia. Injinia mpaka kule bungeni waweke nani sanamu lake. Huyu ndo injinia baba. Yaani wanaume wote duniani mpaka mimi mpaka baba yangu, hamna mtu mwenye akili kama injinia. Wanaume wote mpaka mimi mpaka wewe mpaka baba yako. Injinia ndo yaani wote baba wote baba yangu mimi injinia na akili kuliko wote.
Wewe, sasa babangu. Babako. Mimi babangu anazo.
Wewe utajua wewe, mimi naongea na wewe usitetee. Hiyo ni comedy, lakini injinia, akili moja injinia sasa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Injinia ukae pale pale using'oke. Asante kwa kutufikisha shirikishi finali. Asante tangu 98 ndo tumeingia makundi. Injinia ni kwa nguvu yako wewe kumsajili Aziz Ki mwenye mguli moja la Aziz Ki la kushoto ni sawa sana kikosi chote cha Simba. Injinia baba pale pale using'oke.
Hivi unaona robo finali nyinyi kama sio kipaumbele chenu sana. Wananchi wengi mmesema kwamba makundi inawatosha kwa sababu ndio yalikuwa malengo yenu. Kama mkifanikiwa mmefuzu kuelekea robo finali hiyo, hayo hizo ni ziada tu.
Hayo ni maneno yalikuwa yanaongelewa na washabiki ambao hawajiamini. Lakini